Waislamu?
Niko nayo.
Ah, safi, si ndio? Wewe umeketi pale kando, hutaki kuja kuuliza maswali, na tushaondoka hapa ndio wanakuja kusema wale Waislamu walikuwa pale. Hatutaki hivyo. Tuko hapa kwa ajili hiyo, tutajibu maswali yako. Ehe, swali lako.
Kweli, ni kweli, ni kweli. Swali langu ni kwamba nimekuwa nikiwafuatilia sana.
Asante.
Sasa huyu shehe juzi amesema Ukristo umeletwa na wazungu.
Now. Ehe.
Sasa mi napenda niulize ya kwamba Uislamu mbona mara nyingi sana huwa mnatumiaga Kiarabu kwa nini?
Uislamu kwa nini tunatumia Kiarabu?
Kama nao Uislamu haikuletwa na Waarabu.
Ehe.
Yeah.
Uislamu kama hukuletwa na Waarabu. Jambo la kwanza brother, nakushukuru sana kwa sababu umesema unatufuatilia.
Yeah. Nawafuatilia sana.
Na kwa sababu unatufuatilia pia sisi we won't let you down.
Kweli?
We'll try as much as we can tuweze kukufundisha kitu.
Yes, yes.
Sawa? Umeuliza swali
Yes.
kwa sababu mwalimu alikuwa amesema wazungu ndio wameanza nini?
Wameanza Ukristo. Wao ndio wameleta Ukristo.
Wameanza Ukristo, walianzisha Ukristo.
Yeah.
Sawa kabisa. Na je, sisi Waislamu mbona tunafuatia dini ambayo imeanzwa na Mwarabu? Kweli?
Imeandikwa Kiarabu.
Kweli imeandikwa na Kiarabu.
Mbona mnatumia Kiarabu?
Ndio tunakuja huko. Sawa. Brother, jambo la kwanza, Waislamu wote tunafuata kitabu kimoja kinajulikana kama Qur'ani.
Yes.
Umenipata nzuri?
Nimekusoma.
Na ndani ya Qur'ani ikatuagizia kwamba ni lazima tutumie Kiarabu.
Yes.
Umenipata nzuri? Tena Mungu anasema ni lugha safi. Mpe huyo 12:2 Qur'an. Sikiza.
12:2
Sisi tunafuata Qur'ani kama Waislamu. Alafu sasa wewe nitakuja kuuliza kwa nini wewe ni Mkristo? Na Biblia hakuna Ukristo, utatuambia pia unafuata nani?
Inasema 12:2 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Nini? Nini? Ndio.
Hakika sisi tumekuteremshia Qur'ani
Hakika Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuteremshia Qur'ani kwa Kiarabu.
kwa Kiarabu ili mpate kufahamu.
Nini? Mpe. Mwenyezi Mungu ndiye amesema, ameiteremsha Qur'ani kwa lugha gani?
Kwa lugha ya Kiarabu.
Asante. Wewe unasoma Biblia. Unajua it's give and take.
Ndio.
Mimi nishakujibu. Wewe unasoma Biblia. Sawa? Biblia ilikuja kwa lugha gani?
Wacha tu niulize ya kwamba huwa Mwenyezi Mungu huwa hana lugha. Mwenyezi Mungu hana lugha. Mwenyezi Mungu unaweza muomba kwa lugha yoyote na akakuelewa tu maombi yako jinsi ilivyo.
Mwenyezi Mungu Hatujakataa kwamba Mwenyezi Mungu hana nini?
Hana ukabila.
Hana lugha.
Yeah.
Maana yeye ndiye ameumba lugha zote.
Yes.
Lakini yeye ndiye amesema ameiteremsha Qur'ani kwa lugha gani?
Kwa lugha ya Kiarabu.
Asante. Wewe ambaye unafuata Biblia, iliteremshwa kwa lugha gani?
Yes. Kwa lugha ya Kiyahudi.
Ya Kiyahudi.
Yeah.
Haya sasa. Hebu asikiza. Hata sitaki aende mali mingi. Sema tu kijana wa Kibira kwa Kiyahudi, sema kijana wa Kibira. Sema tu kijana wa Kibira kwa Kiyahudi, sema.
Hapo sasa na mimi sielewi Kiarabu. Sielewi kwa sababu sasa mimi sio Myahudi.
Brother, ndio vile alikuwa anasema huyu. Ndio vile mwalimu alikuwa anasema jana. Sikuwepo lakini ninajua. Umenipata vizuri?
Hapo sawa.
Hakuna nabii yoyote ambaye alitoka kwa wazungu, hakuna. Umeona eh? Lugha ni mbili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuteremsha nayo vitabu vyake. Ni lugha ngapi? Mbili.
Lugha mbili.
Aramaic na Kiarabu. Na hizi ndio lugha mbili ambazo ni kubwa duniani. They don't borrow any term, but instead all the languages zina borrow from Aramaic na Arabic.
Umenipata nzuri?
Hapo nimekupata.
Licha na kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa ameleta lugha nyingi ili watu waweze kufuatia ama watu wazungumze lugha yake, lakini Mwenyezi Mungu aliahidi wakati wa mwisho atakuwa ni mwenye kuleta lugha moja, na lugha hiyo ndiyo watamtajia Mungu, katika kitabu cha Zefania 3:9.
Zafania.
3:9.
Haya za zamani sana baba. Zafania.
Ni mapito za kizee.
Ilikuwa Agano la Kale, Agano Jipya.
Soma.
Zafania.
3:9.
Zafania 3:9. Haya baba, acha nitafute hiyo Zafania.
Mimi najua ni balaa. Sasa brother, unaona hiyo Mwenyezi
Sa muhimu baba. Inasema, maana hapa ndipo nitakapowarudishia mataifa.
nini? Unasikia? Mpe. Akisema nitakaporudisha, inamaanisha ilikuwepo ama ilikuwepo?
Ilikuwepo.
Yes, ina maana kwamba ni lugha, ni kitu ambacho kilikuwepo na kikatoweka. Sasa Mungu anaahidi atarudisha. Mpe.
Inasema, maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kulitia jina langu,
Ndio. Ndio. Wapate kuniliitia jina.
kulilitia jina langu na la Bwana, wamtumikie kwa nia moja.
Unaona? Mpe. Umesikia?
Nimesikia.
Kwa lugha moja Mwenyezi Mungu atajalia baadaye kwamba atajalia lugha, na hiyo lugha watamuitia yeye Mungu. Umeelewa eh?
Hapo nimekuelewa.
Ukienda Uchina Waislamu wanapatikana. Kukiadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, wanajua kwamba wakati wa kwenda kuswali kumefika. Licha na kuwa mnaenda lugha tofauti tofauti, lakini pale akitajwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, wote wanaenda wapi?
Msikitini.
Ehe. Haya sasa, kwa Wakristo je, huko wa China wale wa Protestant wa hapo wakienda huko vipi, kunaendeleaje huko? Wanasikizanaje? Ule anasema nyi ha ya, yani akicheka ndio lugha. Wewe utajuaje kama amekutusi? Sawa brother?
Huwezi.
Huwezi. Kwa hiyo Uislamu ndio tunasema kwamba ni lugha na dini ambayo imeteremka Mwenyezi Mungu. Na ni wapi Mungu alibadilisha lugha ya watu? Watu, unajua?
Hapo sioni.
Hujui. Watu wote kwanza walikuwa wana lugha moja, lakini walikuja kubadilikia wapi? Mwanzo 11:1. Haraka haraka nimalize.
Mwanzo 11:1.
11:1.
Unasemaje?
Soma 11:1.
11:1.
Ako katika chuo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Inasema
11:1 Mwanzo.
nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja.
Mpe. Umesikia? Nchi yote ilikuwa na lugha nini?
Lugha moja.
Kuna swali lingine?
Hapo niko na swali pia.
Uliza.
Sheikh juzi alikuwa anasema Yesu alikuwa ni sio Mwisraeli na wala sio
Naam. Uliza, si ulikuwa hapa?
nilikuwa sasa alikuwa anasema Yesu sio Myahudi na wala sio Mwisraeli.
Ndio. Naam.
Sasa kwa nini Yesu alizaliwa huko Bethlehemu?
Uyahudini. Hapo sasa mpe huyo mwalimu. Ningependa nijibu swali hilo, lakini kwa sababu tuko wengi na mwenye alisema hayo yupo hapa, sitaki balaa. 10:24 Mathayo.
10.
24 Mathayo.
Mambo ya Mathayo 10:24 Mathayo. Angalia vizuri. Inasema mwanafunzi hampiti mwalimu wake,
Aha, mimi kama mwanafunzi sipiti mwalimu wangu.
na mwalimu yuko, wala mtumwa hapiti bwana wake.
Endelea. Mi kwa sasa hivi mimi ni mtumwa. Sasa bwana wangu atakuje.
Wabillahi tawfik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpe huyo.
Anayo.
Nasikia ananitaja tu. Brother, nikumbushe jina.
Naitwa Tobias.
Tobias.
Yeah.
Tobias, mimi sijasema Yesu sio Myahudi.
Umeruka, ulisema.
Tulia. Kitu ambao haujajua, tulikuwa tunazungumzia Ibrahimu 3:67 Qur'ani ndio tulisoma. Ibrahimu sio Myahudi wala sio Mkristo. Ibrahimu ndio hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo. Lakini wewe kwa kusikiza kwako ukasikiza ni Yesu. Tulisoma 3:67. Maana kila kitu nimerekodi hapa. Ilikuwa ni Qur'ani 3:67 wakati dada aliuliza kuhusiana na Ibrahimu, nikamwambia Ibrahimu sio Mkristo kwa sababu wakati wa Ibrahimu hakuna Ukristo duniani, wala huyu Ibrahimu sio Myahudi kwa sababu wakati wa Ibrahimu Wayahudi hawajaanza, kwa sababu Wayahudi wametokana na Nabii Yakub. Nabii Yakub ambaye ndio amekuja amezaa sasa hawa, ambaye ni mjukuu wa Nabii Ibrahimu. Pata vizuri eh?
Hapo nimekupata.
Lakini Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Yakubu alikuwa ni Muislamu. Hawa wote walikuwa ni Waislamu pamoja na watoto wao. Pata vizuri eh? Yesu ni Myahudi kwa sababu yeye ametokana na kizazi cha nabii cha Israeli. Ametokana katika kabila ambayo inaitwa Yuda.
Yes.
Katika zile kabila 12 ametoka katika Yuda huyu Yesu.
Yes.
Lakini yeye pia ni Muislamu, dini yake ni Muislamu. Na Yesu sio mtoto wa Mungu kwa sababu Mungu hazai.
Hiyo naamini hiyo.
Hiyo unaamini Yesu sio mtoto wa Mungu?
Yes.
Mimi najua Wakristo wengi wanajua Yesu ni nabii wa Mungu na anajua huyu Yesu Muislamu.
Yes.
Para vizuri eh? Kwa sababu Mungu ni mmoja. Mungu hawezi kutuma manabii walete dini tofauti tofauti duniani. Mungu amewatuma manabii wakalete dini moja ya Uislamu. Lakini binadamu kwa sababu ya kupenda tumbo zao ndio wakaanzisha dini zao. Pata vizuri eh? Ndio nikakwambia jana vizuri sana. Ukristo mwingi sana waanzilishi wao ni wazungu. Kwa nini? Kwa sababu we angalia headquarter. Headquarter ya kila kitu itakujulisha. Na Biblia zote zimetokana na King James Bible. Ilikuwa inaitwa King James Bible kabla hijabadilishwa ikaitwa King James Version. Hii ni habari nzito, sijui kama unazijua. Na ndio inafaa hata wewe kuwa Mkristo, fanya utafiti kwa ile dini ambayo uko. Angalia originated yake ni wapi. Sio ufuate tu kwa sababu Mungu ataenda kukutia motoni kwa sababu ulifuata kitu ambayo Mungu alikupa akili, utumie akili zako vizuri. Hukutumia akili, lazima utumie akili vizuri. Hii kitu unachofuata ni cha kweli au cha urongo? Bana vizuri eh? Ndio hiyo.
Nimepata.
Yesu ni Mwisraeli kwa sababu yeye ametokana ni Myahudi. Yesu anatokana na ile kabila ya Yuda, lakini Muislamu.
Nikuulize.
Uliza sasa.
Wacha nikuulize. Na sasa kama ni Myahudi, imekuwaje unasema ni Muislamu na wakati Waisraeli wote ni Wakristo?
Namba. Naam. Waisraeli kwanza sio Wakristo. Waisraeli unaweza kupata 1% ndio Wakristo. Waisraeli percentage kubwa. Wewe mimi najua uko na smartphone. Uko na zile smartphone, utagoogle saa hii utanipa answer. Uangalie Christianity in Israel ni 1%. Utapata dini ambayo inaongoza kule ni Judaism, ndio inaongoza. Ya pili ni Islam katika Uyahudi. Ya kwanza ni Judaism. Mayahudi wengi wameingia katika dini ya Uyahudi. Lakini tena kuna hii ambayo ya Uislamu ndio namba 2. Christianity ni mwisho kwa sababu Mayahudi ni wasomi. Wayahudi ni wasomi, wanajua ukweli ndio huu, wanafuata. Mayahudi wengi ni Waislamu na wanajua Uislamu ndio haki, lakini wale ambao wamezidi sana ni hao wanaitwa Judaism, wameingia katika dini ya Judaism. Pale vizuri, Wayahudi kwanza Wakristo wasikizane nao kwa sababu wanajua hawa watu hawajafuata kile kilicho.
Kama unanielewa
Hapo na
ndio hivyo. So hiyo ni propaganda. Ukiambiwa utachukua tu hata smartphone ugoogle Christianity in Israel ni namba ngapi, wewe utaona mwenyewe. Hii ni vitu viko wazi kabisa. Na Uislamu maana yake ni kufuata sheria za Mwenyezi Mungu. So manabii wote kwanza walipatiwa dini ya Uislamu. Hakuna nabii aliyepatiwa dini tofauti na Uislamu. Lakini nabii alipoondoka, watu wake kwa sababu ya kule kutaka mambo mengi wakachanganya, wakatoa hili wakaweka lile, wakatoa hili wakaweka hili. Hata wewe ni Muislamu ni vyenye hujui. Wewe ni Muislamu ni vyenye haujui, kwa sababu hiyo ndio dini ulioumbiwa. Qur'ani 30:30. Sikiza na uangalie vizuri hapo.
Basi 30:30 Qur'ani nasema. Ndio hii 30:30.
30:30 Qur'an.
30:30. Basi.
Somea haraka haraka hapo ndio arambe pia nayo.
Haya.
Aya, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Inasema 30:30 Qur'ani, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliwaambia watu.
Naam. Naam.
Yaani dini hii ya Kiislamu
Yaani dini hii ya Kiislamu,
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
asante.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Sikiza, hakuna kitu inaitwa gender equality. Yaani hauwezi kusema ati mwanaume na mwanamke wako sawa. Hiyo ni uongo, kwa sababu ni kama unabadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu. Mwanamke ameumbwa, yeye anazaa, mwanaume hazai. Mwanamke anabeba mimba, mwanaume habebi. So hauwezi kusema ati kuna gender equality, ati mwanamke na mwanaume wako sawa. Hii ni uongo. Malizia.
Hii ndiyo dini iliyo haki,
Sikiza, Uislamu ndio dini iliyo ya haki,
lakini watu wengi
lakini watu wengi kama wewe Tobias,
kama akina Tobias, watu wengi kama akina Tobias hawajui.
mpatie microphone. Yaani wewe ni vyenye tu haujui, lakini Uislamu ndio dini ambayo iliyo ya ukweli, lakini watu wengi hawajui. So tunapokuona wewe tunajua wewe you are just an innocent inheritor. Yaani wewe ulizaliwa katika Christianity ukafollow tu wazazi, lakini wewe haukuchukua your time, you didn't take your time, ukajisomea mwenyewe, ukajua kwa nini uko pale na unafanya nini, na mwisho utalipwa nini na Mungu. Lau ungechukua hiyo time, leo wewe ungekuwa ndio Muislamu, ungekuwa unaongoza huku msikitini, lakini haukuchukua hiyo time. Kwanza ujielewe, hapa nilipozaliwa na hapa napofuata ni ukweli au ni uongo. Utake your time, usome mwenyewe. Mungu amekupa, angalia, unaweza pata mtu ako na degree na ako na masters, lakini anakuambia 1 + 1 + 1 is equals 1. Unamshangaa sana. Kwa nini? Kwa sababu ameingizwa katika imani na anaona hiyo ndio ukweli, wakati sio ukweli kabisa. Pata vizuri Tobias, eh? Na unaweza pata mtu ni profesa, anaenda kwa choo anatumia karatasi, akitoka anaosha mikono na maji, alafu anakuambia yeye ni msafi.
nimepata
Na sehemu iliyotumika amepanguza, ameacha kuna uchafu. Baadaye aoshe hiyo sehemu na maji, alafu ndio aoge mikono na maji awe msafi. Yeye anapanguza hiyo sehemu, mikono ndio anaoga na maji, wakati mikono haikutumika pale.
Tena mwalimu sink pale ametumia lita 4 ya maji kuosha ile kinyesi. Alafu mkono wake akakuja akatumia lita ngapi?
Mbili
Alafu yeye mwenyewe anasema yeye ni nini?
ni msafi.
Na ile hali ameacha bandika.
Kule amepanguza. Kwa sababu kakangu Tobias, unapotumia karatasi ni kupaka, unapaka, uwezi maliza uchafu. Ndio unaona hata wakati korona imekuja, haujaambiwa utumie tisho kujipanguza mikono, uliambiwa utumie maji, kwa sababu maji inatoa uchafu wote. Lakini wewe unaenda kule unatumia karatasi, alafu unaoga mikono. Unafaa kwanza uoshe hiyo sehemu iwe safi, ndio uoge mikono. Sasa unakuwa safi kote kote. Na mtu labda ni profesa na anaenda chooni na karatasi kwa sababu hajazingatia. Uliza swali nyingine. Alafu hawa watoto wasonge hivi.
nimeishiwa
Hawa watoto hapa, sitaki mtoto hapo mbele au akae chini. Ati unasema
kwamba imeandikwa mtu aende maji
Anauliza kuna mahali maandiko watu waende na machona kwa maana.
Qur'ani 5:6 baba.
5:6 inasema
Kwenda kwa haja lazima utumie maji. Tulia hapo hapo. Wewe utaendaje kwa haja utumie karatasi?
Waislamu tunazungumza hoja, hatupigi kelele tu.
Hoja ziko 5:6.
Inasema enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Enyi mliamini, osheni nyuso zenu na mikono yenu, asante, maji, asante,
Na mkiwa mna janaba, basi ogeni.
asante.
Mkiwa wagonjwa au mmo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni,
Sikiza, au mmoja wenu ametoka chooni,
au mmeingiliana na wanawake na hamkupata maji, anayo
patie microphone. So tunaambiwa katika Qur'ani, ukienda kwa haja lazima upate nini?
Maji.
Maji. Ndio unaona ukienda kwa haja unatumia mkono wa kushoto unajisafisha vizuri. Tena sisi tukienda haja ndogo au haja ndogo au haja kubwa, huwezi kwenda ukiwa umesimama. Venye nyinyi mnaweza enda ati kwa ukuta chwa chwa unamaliza. Sisi lazima uchuchumae. Nanipata vizuri? Ukichuchumaa ndio huku kunafunguka vizuri, haja yote inatoka.
Shehe unakosea bwana. Sasa
Sijakosea kwa sababu ya kitu moja. Wewe kaa hapo nikufunze kitu. Najua unapoingia mambo ya dini lazima nikufunze kabisa. Mwanaume ukizoea kwenda haja ndogo ukiwa umesimama, angalia nguo yako ya ndani pale mbele, lazima itakuwa na mkojo. Kwa sababu unaposimama unaforce ile haja ndogo itoke, lakini unapochuchumaa unaiachilia, unafungua zile mifereji ambazo zinateremsha ile haja ndogo ifunguke ili itoke. Na wewe ni mwanaume unajua hilo. Unaweza kuona nguo ya ndani inanuka mkojo na yeye ni mtu mzima.
hapana bwana.
Nani anakudanganya yeye?
Sasa wacha ni
Wewe ndio hujafanya research wewe.
sasa mwanamke achuchumae na bado na wewe mwanaume ukachuchumaa.
Kabisa.
Wacha stop.
Wewe tulia hapo, tulia hapo, wala usiondoke. Ndio nakupa elimu ndio upate vizuri. Kwa sababu mwanaume yeyote wewe ufanye research, utaona pale mbele kuna uchafu unabaki. Kwa nini?
map ya Uganda, kesho inakuwa ya Kenya, wakati mwingine ni ya Britain. Yani map
Kabisa, wacha nimalizane naye alafu nirudi kwa Biblia kwenda kwa haja na choo. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaporudisha ile nini yako, haja inaendelea kutoka kwa sababu haikumalizika kutoka. Kwa sababu ukiwa umesimama unaiforce, unaporudisha ukienda inaendelea kutoka. Hiyo ni elimu, ni mimi najua nyinyi hamna. Lakini pia kwa Biblia inakubali watu waende kwa haja na maji. 9:10 Waebrania.
ana habari tu.
Wewe utaendaje haja na nini?
Hii Qurani tumefunga sasa, sio Biblia.
Alafu dadangu wewe ndio leo tulikuwa tunamalizia na wewe. Time ndio hiyo. Njoo uulize swali mbili kwa sababu jana umeuliza swali mzuri sana.
Jamaa analia.
Nafundisha watu waende kwa choo na maji, wasitumie karatasi kwa sababu ya usafi. Na wewe mimi najua ni mama, mtoto anapojiendea haja huo unamuosha na maji, upanguzi na karatasi, kwa sababu unajua maji ndio usafi. Hebu nenda umsalimie ule kijana leo.
Kwanza
Tumalizie leo leo kabisa, usilimu mapema.
nilifurahi juzi.
Njoo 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 kabisa leo.
Alikuwa na
Dakika mbili tu, wala usiwe na wasiwasi dadangu. Unaenda mahali basi tukusalimie na andiko mbili, pumzika pale. Uone hiyo na wewe na macho yako alafu uende. Karibia pale tu.
alafu namfurahia sana.
Utaleta mambo mengi kwa sababu wewe mtu mzuri, kaa hapa tumalizane leo.
Alikuwa anatetea 3:16. Alafu shinda kutetea 3:16.
Haya mambo ya Yesu ni mwana wa Mungu. Dada yetu mzuri huyu, lakini anaelewa haraka haraka.
Inasema
9:10, alafu wewe dada pumzika, hao watu wakae hapo chini.
huyu mtoto akae chini.
9:10 Waebrania.
Inasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Kwa kuwa sikiza, hii sio mambo ya kiroho, hii ni mambo ya kimwili.
vyakula na vinywaji
Ukila chakula unaenda haja kubwa, Ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo, alafu unatumia sehemu mbili, sio sehemu moja. Malizia.
Na kutawadha,
Sikiza, kutawadha maanake ni kunawa. Unasikia mtu anasema naenda kutawadha kwa msikiti, maanake ni kunawa. Ehe.
kutawadha kwengine
Kutawadha yani unanawa kwingine, unanawa kuna hapa Jenga na Ruben.
kwingine. Sikia, siangalia huko. Kuna Njenga na Ruben.
Kwa microphone.
Unajua huko eh?
Ya, najua huko kote.
Unajua kuna Jenga na Ruben, unajua watoto wako.
Na Ruben, ya.
So kuanzia leo ukienda haja lazima uwe unaosha Jenga
Na Ruben.
na watu wakikuona unaenda kwa haja umebeba maji, watu watasema wewe umekuwa nani?
Umekuwa Mwislamu.
Kumbe hata Biblia inakufunza uwe nani? Hiyo maiki imezimika.
Hapo. Kuelewa.
Nasema hivi, watu wakikuona unaenda kwa haja umebeba mtungi, watadhani umekuwa nani?
Muislamu.
Kumbe Biblia ndio inasema watu waende kwa haja wakibeba nini?
Maji.
Maji. So kuanzia leo unafaa ukienda kwa haja ubebe maji. Pili, wewe unatoanga sadaka.
Mara nyingi sana.
Ah, pole sana. Ukitoa sadaka unapea nani?
Pasta.
Pasta. Kwa Biblia nzima kuna mahali inasema pasta apewe sadaka?
Unajua bahati nzuri mimi huwa sifuatiliagi Biblia sana juu.
So haujaiona.
Sijaiona.
9:60 Qur'ani. Unajua lazima tuelezee kuhusu hii sadaka kwa sababu hii ndio imeharibu mambo kabisa.
Mmefanya mmejenga makanisa mingi, alafu mmetengenezea mabilionea matapeli.
9:60.
Inasema sadaka.
Sikiza, sadaka inafaa kutolewa. Dada anataka swali. Nenda pale. Aya, njoo pale nikuonyeshe ni wapi na watoto wake. Aya, njoo pale nikuonyeshe. 9:60 Qur'ani.
Inasema sadaka.
Sikiza, unaambiwa sadaka lazima utoe. Tena sio mchezo, kama una uwezo lazima utoe.
Sadaka.
Lakini kuna watu wanafaa kukula, sio kila mtu anafaa kula sadaka. Sikiza, wa kwanza nani?
Sadaka upewe watu hawa
Sadaka hupewa watu hawa.
mafakiri na masikini.
Sikiza, mafakiri ni watu ambao hana mbele wala nyuma, ndio wanafaa kula sadaka. Wa pili ni masikini. Wewe sio uende kupatia sadaka mtu anaenda na Range Rover. Au mtu anatembea na V8, unampatia sadaka ya 1000. Wewe akili yako iko na matatizo, kwa sababu yeye ndiye anafaa akupe wewe. Mtu wa pikipiki anafaa akupe wewe ambao unatembea miguu
Sasa umevaa yebo yebo, alafu nenda kutolea mtu sadaka.
sadaka. Mpe microphone. Hii ni Qur'ani. Qur'ani imetueleza sadaka inapewa wale watu wanyonge. Kama wewe kwa familia yako unajua vizuri na unajua kuna mtu hajiwezi, au area unaoishi nyumbani unajua kuna mtu hajiwezi, unampa nini?
Sadaka.
Na hiyo sadaka ndio Mungu anaibariki. Sasa sikia, Yesu alikataza wanafunzi wake kuchukua sadaka, na ukiona mchungaji anachukua sadaka ujue sio mfuasi wa Yesu, kwa sababu Yesu alikataza wanafunzi wake kuchukua sadaka kwa watu. 10:7 Mathayo.
17 inasema, na katika kuenenda kwenu
7 Mathayo. Yesu anawaambia wanafunzi wake, nyinyi wanafunzi wangu, katika kuenenda kwenu
hubirini mkisema,
kwanza muhubiri maneno ya Mungu mkisema
ufalme wa mbinguni umekaribia.
asante.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Mmepata bure, toeni bure.
Tulia hapo, sikiza. Yaani Yesu anasema mumepata hiyo kipawa bure, toeni bure. Sio mtu anakuambia panda mbegu ndio tukufanyie muujiza. Hapana, huo ni mwizi.
Yesu anasema mumepata bure, toeni bure. Malizia chini.
Inaendelea kusema msichukue dhahabu
Ehe. Yesu anawakataza msiende kuombea mtu mkachukua dhahabu kwake, ni makosa.
wala fedha
Wala msichukue pesa, pesa ndio fedha. Malizia.
wala mapesa mishipini mwenu.
Wala mapesa msichukue. Mpatie microphone.
Toa ndugu, toa.
Nanipata vizuri wewe?
Nimekupata
Mimi naona unajipanguza hivi. Yesu anakataza wanafunzi wake. Kwa sababu gani? Neno la Mungu haliuzwi. Hauwezi kuambiwa utafanyiwa muujiza ndio utoe 10,000. Hiyo ni utapeli na ni wizi. Yesu anatuma wanafunzi wake, anawakataza, anawaambia msichukue dhahabu kwa watu, wala msichukue fedha. Toeni bure, mumepata bure. Sasa mchungaji anapochukua hela, anatoa wapi ya authority ya kuchukua pesa kwa watu? Sadaka unafaa upewe maskini. Saa hii watoto wanarudi shule, umeona jirani yako amelemewa, toa sadaka yako, nenda umpatie, msaidie. Hiyo sadaka ndio Mungu anaitaka, anakulipa. Nielewa kweli?
hapo, nimekuelewa.
Kumbe kuanzia leo utakuwa ukipatia nani sadaka?
Bado nitampa pastor tu.
Kwa sababu wewe umekataa maneno ya nani? Ya Yesu. Yesu amesema sadaka inafaa kupewa masikini, wale watu ambao hawajiwezi. Yesu anasema wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Sasa ni wewe, it's up to you. Sisi kazi yetu tumekufikishia. Sadaka ni lazima utoe, lakini ni haki ya maskini, sio haki ya matajiri. Matajiri ndio wapewe maskini, naye maskini apewe maskini wa chini yake.
Unajua sadaka tunatoaga si kwamba pastor ndio anakula, bali sasa wewe unaona hata venye unatangaza hii Uislamu isonge mbele, ile generator inahitaji mafuta, kila kitu inahitaji mafuta. Kwa hiyo ina maana hiyo sadaka tunatoaga ni kwa ajili ya kutangaza injili ya Bwana Yesu,
Kidogo kana mic. Kana mic. Yesu alikuwa anatangaza Injili, alichukua sadaka.
si ndio?
Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwa nani? Kwangu, kwake. Kuna wakati mmoja Yesu alichukua sadaka kwa watu, akanunua mafuta.
Yesu alikuwa achukui sadaka kwa sababu ni nabii wa Mungu. Kwa hiyo ina maana ako na uwezo wa kila kitu. Kwa hiyo
Ngoja kwanza. Kumbe hapo anachukua nini? Wanafunzi wake 12, kuna mahali walichukua sadaka ya mtu.
walikula mikate Bwana.
Mikate walichukua sadaka ya mtu. Ulisikia wakiitisha? 12:7 kitabu cha Mathayo 12:7, msikie Yesu anasemaje.
Sikia vile
Hebu hawa watoto watoke hapa.
12:7.
Simameni. Abilai, pumzika hapa. Hebu ondokeni kabisa. Dawa tutanunua tu, pumzika hapa. Namna hivyo.
Tena tuko na mgonjwa hapa ya mkojo. Atanunua tu.
Hebu Waislamu nione mara moja Waislamu. Waislamu tuweke chini. Wakristo ni mmoja tu amebaki, huyu dada. Ni mmoja peke yake huyu dada amebaki. Na huyu mmoja tu.
Au wengine wako katikati.
Wengine wako. Brother nisalimie.
Wako kwa Jepa.
Njoo tusalimiane. Ake hapa. Mimi najua wachungaji tu ndio wafurahi ninaposema sadaka isitolewe. Lakini hata huyu mzee wangu alikubali. Sadaka ni ya maskini, sio ya matajiri. Wanakuita nani? Edward. Edward, hebu msalimie yule kijana anaitwa Hamza Yesu.
Njoo nione.
Ule kijana ule anaitwa Hamza Yesu.
The Black Jesus.
Brother tusalimiane. Wewe tu. Salimiane brother.
Edu, kama hivi.
Salimiane brother. Hii Kenya ni yetu bana. Dakika mbili tu. Mpe Edwin kiti hapo. Dakika mbili tu.
Edu.
Wewe usiondoke Tobias tu wewe.
Bwana. Toka.
Patie Edu pale. Wanakuita nani?
Christmas.
Onesimus. Onesimus tena jina kubwa hilo bana. Unamuona Masai yako pale, dawa ziko pale, kila kitu iko pale, usiwe na wasiwasi. Sawa.
Haya.
Kwa mambo ya Mungu amechelewa eh?
12:7 chacha baba ni shuke.
Nishafika wewe ndio inasema, lakini kama mngalijua maneno maana yake maneno haya,
Sikiza, Yesu anasema lao mungelijua maana yake maneno haya.
yataka rehma
Yesu anasema mimi Yesu nataka rehma wala mpe microphone.
wala si sadaka. Anayo
Yesu anasema hataki nini? Sadaka. Kwa sababu sadaka ni mali ya maskini. Sadaka inafaa ipewe maskini, sio kwenda kupelekea mtu mmoja akule yeye na mambo yake. Ni makosa. Sadaka unapea wale ambao wako chini, wana shida. Pata vizuri kaka.
Nimekupata?
Sasa unasemaje uwe Muislamu? 626 Qur'an.
Mimi
626.
626.
Chacha bwe.
626 ishafika, ngoja baba kidogo tu, dakika moja. Upepo.
Hapa watalamba swali moja moja naona.
626 sema, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako uliyonyooka.
Patie microphone.
Anayo
Mungu anasema Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka.
ilionyo.
Haina kona kona, yani iko straight. Uko tayari kuwa Muislamu kwa hiari yako. Hakuna kulazimishwa mtu kuwa Muislamu.
Hapana bwana.
Hauko tayari. Wewe unabaki dini gani?
Ukristo.
Kuna sehemu yoyote Biblia kuanzia Genesis mpaka Revelation inasema Ukristo ni dini? Just one verse kuanzia Genesis mpaka Revelation inasema Christianity is a religion. Iko?
Mimi nitakuwa tu Mkristo kwa sababu nimezaliwa nikiikuta na kwa hiyo siwezi badilika.
Oh, wewe umezaliwa ukakuta huwezi badilika. Kumbe kama ungezaliwa upate babako ni mchawi, wewe ungebaki kwa uchawi kwa sababu huwezi badilika. Qur'ani 2:170 baba. Malizane na huyu niende kwa mwingine.
270 inasema
Sikiza Mungu anakuuliza swali gani sasa?
270. Haya, 200 nishafika.
Safiri kama charani chacha kwe.
Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
Sisi tunakuambia ufuate aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, sio yale uliyopata nayo wazazi wako.
husema bali tutafuata yale tuliyoyakuta nayo baba zetu.
Wanasema bali tutafuata yale tuliyowakuta nayo baba zetu.
Hata kama baba zao walikuwa wafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafuata tu.
Patie microphone ya kujibu hiyo swali.
Anayo
Mungu anakuuliza, umezaliwa ukapata labda babako hakujua na wala yeye mwenyewe hakusoma, wakati wake elimu haiko imefika. Je, utamfuata tu ama wewe utafuata ile ukweli?
Nitafuata ukweli.
Asante. Ukweli ndio huu, Qur'an 3:19.
3:19 anasema bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi, bila wasiwasi. Mpe mic.
Anayo.
Hiyo nayo haina wasiwasi. Tunaambiwa dini ya ukweli mbele ya Mungu ni nini?
Uislamu.
Uislamu. Sasa ni wewe uamue kwa moyo wako. Hatuwezi kukulazimisha because faida ni kwako, sio kwetu. Kazi yetu tumefanya ya kukufikishia.
Hapo nayo nikitoka kufikiria kwa sababu Qur'ani hata umeikuta na mimi nimeikuta Biblia. Kwa hiyo wacha niendelee kuchunguza kwanza, nikipata uhakika.
Kwani wewe unafuata Biblia?
Si ndio?
Kweli?
Si hata unafuata Qur'ani bwana.
Mimi nafuata Qur'ani 100%. Wewe unafuata Biblia wewe?
Mimi nafuata Biblia.
Ukweli?
Ndio.
22:9 Ufunuo. Lete hiyo nimalizie.
Aya. Unafuata
Lete hiyo nimalizie hii mic tamu. Idrisi najua hapa anajua tu.
no.
22:9 anasema anafuata.
Nishafika. Anasema naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale washikae maneno ya kitabu hiki,
Na wale washikao maneno ya kitabu hicho cha Biblia hicho umesema wewe unakiamini.
yaani Biblia, msujudieni, msujudie Mungu.
Hebu angalia huku.
Tobias. Tunaambiwa wale wanashika maneno ya Biblia wamsujudie nani?
Mungu.
Wewe unamsujudia Mungu?
Ndio
Unapeleka uso wako chini hivi kumsujudia Mungu?
Mungu, unajua Mungu unaweza kumsujudia. Unajua Mungu ni roho.
Sijauliza Mungu ni nini. Biblia imesema yeyote anayeshika maneno ya kitabu cha Biblia amsujudie nani?
Mungu.
Kusujudu ni nini maana yake?
Ni kuinamisha kichwa chini.
Kuinamisha kichwa chini au kuweka uso mpaka chini. Kusujudu maana yake 7:3 Nyakati wa Pili. Chacha baba we. Maiki nayo. 7:3 baba.
Mimi nilikuwa mzigo kubwaga. Sasa Nishafika 7:3 Nishafika.
Nyakati 7:3. Nyakati wa Pili.
Inasema hivi.
Kusujudu maana yake ndio huko.
Inasema hivi.
Ehe.
7:3 inasema wakatazama wana wa Israeli wote waliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi
Naam. Ehe. Ehe. Sikiza, wakasujudu kifulifuli hata nchi. Hii ndio nchi. Ehe.
sakafuni,
Hii ndio sakafu. Wakafanyaje?
wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Wakaabudu wakamshukuru Bwana. Mpe microphone.
Anayo.
Kumbe kusujudu ni kupeleka uso mpaka nchi sakafu.
Sakafuni.
Wewe ushaifanya hivyo?
Hapana.
Ndio nakakwambia wewe haufuati Biblia. Wala hakuna Mkristo anayepatikana anaifuata hiyo Biblia. Ukifuata Biblia automatic unakuwa Muislamu. Biblia imesema ukienda kwa haja utumie maji. Biblia inasema ukiabudu Mungu peleka uso wako chini.
Hapo umenishinda kidogo.
Sio kushindana, ni kukuelimisha. Tulia hapo Tobias, nimpatie huyu mwingine. Huyu mwingine aulize swali yake.
Wacha nikuulize shehe.
Uliza, uko na swali nyingine
Kwa nini Waislamu mtu akikufa tu haraka haraka mnamzika tu chap chap? Kwa nini?
Oh, asante. Swali nzuri sana hilo.
Unaenda wapi na umeuliza swali hivi vipi wewe?
Kwa nini Muislamu akikufa anazikwa siku hiyo hiyo?
Tujibu vipi?
Aya. Karaoke Nalamba ama Shemdolo? Idris.
Haya.
Kwa nini Muislamu akifa amwendi kumweka mochari, amnunui kasuti, amnunui tu viatu na saa na credit na kasimu, angalau akienda kule apige pige kasimu? Kwa nini mnazika siku hiyo hiyo nyinyi mtu akifa? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtatuua sasa na mzee Karaoke. Hey, wacha nilambe moja mzee, ulambe moja kwa heshima. Eh bana, hebu mpe mic hiyo bana nimwangalie vizuri. Wewe Karaoke unanifunika hapo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimekuona sasa. Sisi tunafanya hivyo ndugu yangu kwa sababu sisi tumeiangalia Biblia, wenye Biblia hawataki kuifuata.
Naam.
Sasa kwa sababu Biblia inafaa kufuatwa, ndio sisi Waislamu tulivyoiangalia Biblia kwamba mtu akifa anatakiwa azikwe siku hiyo hiyo. Ndio maana tunawazika watu siku hiyo hiyo, kwa sababu wenye kitabu chao wanaosema ni chetu wamekataa kukifata. Ndio sisi Waislamu tulivyoona maandiko hayo tukaamua kuyafuata. Unasemaje ndugu?
Ni nabii gani alizikwa hivyo haraka?
Hebu 5:15 Matendo ya Mitume.
Ama ni 5:6 Matendo.
5:6 zote zile.
Yaani wacha tuanzie 5:5.
5:5 wewe.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Hebu mpe kwanza, ni kitabu gani hicho ndugu yangu?
Matendo ya Mitume.
Hicho kitabu cha Waislamu wa Kristo ambao watu gani wanasema ni chao?
Hii ni Biblia hii.
Kaka, wa Kristo.
Wakristo.
Kwa hiyo kumbe wenye kitabu chao kina maneno kinasema. Hebu yasikia alafu uone kwamba nani wanafaa kukipata kitabu hicho. Twende.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka pu akafa.
Akaanguka akafa, ndio.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Aha.
Vijana
Watu gani? Aha.
wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Na ndio. Aha.
Mpe. Vijana walimchukua na kumpeleka mochwari, ama vijana walimchukua wakampeleka kumzika?
Walienda kumzika,
Kumbe mtu akifa anatakiwa afanyweje?
azikwa
Na nyinyi mtu akifa huwa mnampeleka wapi?
mochwari,
Kati ya Waislamu na Wakristo wakina nani wanafuata Biblia? Zungumza ukweli kabla giza halijaingia, na Mungu anakushuhudia. Mtu akifa anatakiwa azikwe siku hiyo hiyo. Waislamu, mtu akifa tunampeleka haraka kumzika, tena wanamchukua ni vijana. Na ndugu zetu, mtu akifa huwa mnaenda mnamhifadhi kwenye masanduku, mnapiga muziki kukusanya shilingi 10 10, miezi mitatu, miezi 6, mtu ako kule akifaidi friji. Lakini kumbe Biblia inasema mtu akifa afanyweje?
azikwe.
Wanaofuata hiyo ni Waislamu ama ni nyinyi wa Kristo? Zungumza ukweli,
Ni Waislamu,
ni Waislamu. Kumbe Biblia wanaifuata watu gani? Zungumza ukweli, wakina nani wanaifuata Biblia? Kaka hajawahi ona hiyo. Hebu wewe zungumza na mimi kakangu. Yaani wewe ukiwa mchezaji ukiangalia mavazi kule nje hutafunga bao. Wewe dili na mpira. Kati ya Waislamu
Anaambia huyu jamaa, si maandiko yamesema.
yamesema sasa huyo anataka akufuru. Yaani wewe kaka anakushauri ukufuru kwa sababu ukatae Biblia hadharani na Mungu atakulani. Nauliza swali la mwisho. Kati ya Waislamu kaka, kati ya Waislamu na Wakristo wakina nani wanafuata Biblia?
ni Waislamu.
Kwa hiyo Wakristo wafuati nini?
Ni baadhi, sio
Wewe unafuata.
mimi nafuata.
Kwa hiyo wewe ukifa inatakiwa uzikwe siku hiyo hiyo.
Hapana.
Unaona sasa? Sasa ndio maana hufuati. Hebu mpe kaka wa mwisho uko anacheka sana.
Aya.
Mpe kaka mwenye viatu vya dukani.
Edwin.
Edwin, hebu shika maiki, acha nikuangalie vizuri. Edwin, mimi naitwa Idrisa, wewe unaitwa nani? Edward, asante sana. Kule Tanzania kulikuwa na waziri mkuu miaka hiyo anaitwa Edward Moringe Sokoine. Huyo alikuwa jembe kuliko Magufuli, na walimtengeneza mapema kwa sababu alijua atakuja kuleta matatizo. Hebu lete swali la haraka haraka wewe.
Mimi nitaongelea kuhusu
Ungeleta swali lako ili usibishane na Biblia. Biblia ishamaliza kazi kwamba mtu akifa vijana wanachukua wanamzika siku hiyo. Usiongeze hapo kwa sababu ukiongeza itakuwa mambo mengine. Hebu kuja na swali lako lingine. Swali gani?
kufikia hapo, sina swali.
Yaani huna swali lolote.
Sina swali.
Sasa mwalimu wangu akuulize kwa swali kadogo. Kadogo tu. E bana Al-Akh Sheikh Hassan Kariuki, uko na dakika 45 za kuweza kutumia vizuri maiki hii mwanzo mpaka mwisho. Shukrani. Ngapi?
Naam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hebu muone huyu kakangu kidogo. Kakangu, habari yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Hassan. Na wewe?
Edward.
Edward. Asante sana. Wewe ni Muislamu naona.
La.
Uko katikati katikati.
Mimi ni Mkristo. Pia mimi hufuatilia mafunzo yao.
Unafuatilia mafunzo yetu. Kwa hivyo umetambua kwamba mafunzo yetu ni mazuri.
Mazuri, siwezi ipinga.
Asante sana. Umeoa?
Naam.
Uko na bibi ngapi wewe?
Moja.
Moja tu. Biblia inasema uoe bibi ngapi? Hilo swali langu.
Kulingana na Kikristo unaruhusiwa kuoa mke mmoja.
Naam. Nani alitoa hiyo amri ya kuoa bibi moja? Ni Mungu ama ni mchungaji?
Ni vile tulivyoipata dini yetu.
Ni hivyo iliipata, lakini sio kitabu kimesema. Kweli uongo?
Kweli.
Wewe tunamfuata Yesu
Namfuata chenye alituachia.
alituachia.
Na unafaa kwenda mwenendo wa nani?
Wake wa Yesu.
Wa Yesu. Yesu alioa.
Kuna mahali popote.
Na kama unamfuata Yesu, kwa nini basi wewe umeoa na Yesu hakuoa? Anataka jibu hiyo tu. Kwa nini wewe umeoa na Yesu hakuoa? Na unamfuata Yesu. Mimi namfuata Muhammad kwa sababu Yesu namwamini, Ibrahim namwamini, Musa namwamini, namfuata Muhammad kwa sababu ndio nabii wa karne hii, kwa sababu yeye alioa na mimi naoa. Wewe unamfuata Yesu, Yesu hakuoa. Hey,
Mimi nafuata hiki kitabu chenye tumeambiwa ni kitakatifu, na hiyo tunarudi mpaka pale nyuma shambani la Edeni ambapo Mungu alipomuumba Adam na akamuumbia Hawa.
unakifuata. Ehe. Ilifanyikaje sasa la Eden? Ehe.
Alafu kutoka hapo Mungu mwenyewe akampa amri wawe kitu kimoja, alafu walete hii generation sasa.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo tumerudi upande wa Adam.
Kwa mawazo yangu
Kwa upande wa Adam. Msomaji amenirudisha kwa Adam. Na mimi narudi huko tu mwanzo mwanzo tu huko.
Ndio
4:19 kitabu cha Mwanzo.
wacha turudi huko huko.
Huko huko nyuma narudi na mimi narudi huko.
Umesema kwa Adam. Wacha tuende huko. Huko tunafikaga si ati nini? 4:19.
Inasemaje? Huyo ngoja kidogo. Huyo ni mtu, angalia, huyo ni mtu wa saba. Mtu wa saba baada ya Adam. Ile generation ni mtu wa saba huyo. Anaitwa nani?
Lameki akajitwalia wake wasupa wake wawili.
Lameki. Mpe maiki.
Anayo
Lameki mtu wa saba baada ya Adam akawa na wake wangapi?
wawili.
Mungu alikasirika. Mungu alimkasirikia.
La.
Asante sana. Tunaendelea. Tuendelee. Haya. 11:21 Nyakati wa pili.
11:21.
Nakupa tu nikumalizia na malizia kwa sababu adhana iko karibu.
Alafu mnakuja kuchelewa, mnakuja muda tofauti.
Unakuja kuchelewa tu.
Mngekuja mkuja mapema tufurahie. 11 ngapi mwalimu wangu?
11:21.
21 inasema hivi.
Nyakati wa pili.
Nyakati wa pili ishafika. Inasema Rehoboamu.
Sikiza mwingine ndani ya Biblia sasa. Nyinyi unajua wachungaji wanawadanganya sana, wanakuambia ulikuwa na mke mmoja. Na yeye kwanza hao wanaenda kwa father. Father anakuambia ukawa na mke mmoja na yeye father hana bibi. Haya, soma.
Inasema Rehoboamu akampenda Maaka binti Absalomu kuliko wakeze wote na masuria yake.
Rehoboamu Akafanyaje? Ndiyo.
Maana alioa wanawake 10 na 8.
Na ngapi? Kitabu gani hiyo?
Hii sijui ngani
Kitabu gani hiyo?
ni kitabu gani kizima
Kitabu gani hiyo?
Matendo ya Nyakati
Kitabu hiyo kinaitwaje? Maneno hiyo kwa kitabu gani kwa Korani?
kati ya Biblia na Qurani ni gani?
Ndiyo maneno iko ndani ya kitabu gani?
ya Biblia.
Inasema huyu alioa wanawake 10 na ngapi?
8
10 na ngapi?
8
Na yule mwingine alikuwa ameoa ngapi?
wawili.
Wacha nikupe mwingine wa mwisho nifunge chapter, ambaye alioa wanawake 1000. 11:1 Ufalme wa Kwanza.
Mfalme wa kwanza huyu alikuwa kubwa.
Huyo sasa ndio kabisa alimaliza kazi.
Huyu ni babu kubwa.
Sasa wewe uko na moja unalia. Huyo hapo na 14, mwingine hapo na 1000. Wewe namna gani bwana?
Wafalme wa kwanza
11:1.
11:1 inasema ndugu yangu,
Andiko la mwisho na chap chap kwa sababu ya adhana.
tushamaliza, ishafika. Ni vile karatasi nyepesi sana, kwa hiyo inafaa ifunguliwe na uangalifu. Inasema Mfalme Suleimani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na Waamoni na Waedomi na Wasidoni na Wahiti na wa mataifa.
Ndio. Twende kazi. Twende. Twende.
Bwana aliwaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala msiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Suleimani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700
Ndio. Wanawake 700.
Alikuwa na wangapi?
Wawili.
700,000 kuongeza 300,
1,000.
na wewe uko na ngapi?
Mi bado mmoja.
Kwa hivyo wewe na Suleimani ni kama mashariki na magharibi.
Wewe
Kwa hivyo anyway, sisi Waislamu tunaruhusiwa kuoa wanawake mpaka 4, lakini kama huna nguvu ya zaidi ya kutosha ukae na ngapi?
Huyo mmoja.
Hiyo maneno utaongea kesho. Kwa hivyo unamalizia hapo tukisema wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane kesho inshallah.